Aisee, mambo poa. Hii ni chapati, ila ndo kombe la Simba la ligi ya ndani. Simba hii ndo kombe lao na Azam wanaligombania hili. Sisi tunachukua lile lenyewe kabisa. Lenyewe la NBC. Hili ndo kombe la Koro. William wa Simba waje walibebe hili. Na Feitoto ndo atalibeba. Chapati ndo kombe la Koro.
Tuachane na masuala ya Simba, tuzungumzie mchezo wa leo Yanga dhidi ya Azam FC.
Ndugu mwandishi wa habari, Azam anataka ubingwa. Azam ana wachezaji 11. Azam kasajili kwa mabilioni na matilioni. Lakini jue kwamba kuna timu moja inaitwa Baba. Kwa Kiswahili cha Kiuli ni Konki Master. Inaitwa Yanga. Leo nakutana naye. Kama leo Azam ataingiza kikosi akamtegemea Feitoto, leo lazima afungwe na yule aliyotoka kule anamfunga leo Dube. Leo lazima Azam afungwe. Leo anakufa Azam, atake asitake. Ndugu mwandishi wa habari, ukiangalia pale roundabout kuna mtu mmoja anaitwa Aucho. Gharama ya Aucho anaokula kwa siku milioni 2. Huyo ni Aucho baba. Mtoto mrefu, kijana mdogo. Songo nozembe kwanza. Alafu ukiangalia kushoto kule kuna mtu mmoja anaitwa Yao Kouassi. Mweusi akikuangalia kama mjui unaweza ukakimbia, kumbe ni mzuri. Miguu yake ni vyuma. Huyo ni Yao Kouassi. Kuna Aziz Ki. Leo nikiingiza wachezaji wangu 11. Azam akaingiza 11. Refa akafika 5 hapa kwake.
Ushindi mechi 8 mfululizo unawapa kiburi sana mashabiki wa Young Africans.
Sio nawapa kiburi. Watu wanaona kabisa usajili wangu ndio usajili, wanaona kabisa kikosi cha Yanga kuanzia viongozi kuja mpaka wachezaji na washabiki wote tuko sawa. Ukimwangalia injinia ana akili ya kimipira. Akili moja ya injinia sasa na viongozi wote wa Makoro. Hii kuna Ally Kamwe. Sisi injinia anawatembelea mpaka wachezaji na kuhamasisha. Sasa utatuambia nini sisi? Hii ndo Yanga tunaoitaka. Yanga inatustarehesha, Yanga inatupa furaha. Tanzania yenyewe sasa hivi imeamua kuegemea kwa Yanga kwa kuwa Yanga inafanya mazuri ili itangazie nchi. Sisi sio koro. Narudieni tena. Kama leo Azam atanifunga, Baba Rabiat naweka hadi hii ahadi itekelezwe. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, mabwana ni washabiki wa Koro, mabwana ni washabiki wa Simba, mabwana ni washabiki wa Yanga. Kama leo Azam atanifunga, naomba washabiki wa Simba wataponiona wanitie mwizi. Waniue kabisa, William aje na tofali, pu, mwizi, mwizi, Baba Rabiat wanikimbize kama mwizi. Waniue leo kabisa mtaani, yani nife kama mwizi. Wanipige mpaka waniue kama Azam atanifunga leo.
Sawa, ubora wa kikosi cha Young Africans unafahamika kwamba mara ya mwisho kufungwa Azam na Young Africans kupoteza mchezo alipoteza dhidi ya Azam FC. Na mara ya mwisho mnacheza na Young Africans dhidi ya Azam pale Benjamin Mkapa mlishinda kwa bao 4-1, si ndio? Sasa leo utakuwa ni mchezo wa aina gani kwenu nyinyi kama mashabiki wa Young Africans ambao mnacheza uwanja wa nyumbani wa Azam FC?
Yanga kinachoniharibu mimi kichwa ni kimoja tu, nawaza kombe la klabu bingwa. Azam alinifunga kwa kuwa mimi nilikuwa namwaza Mamelodi Sundowns, ndio maana akaniweka. Lakini Azam hatapata nafasi tena ya kunifunga Yanga. Ukitaka kujua kwamba Azam ni mbovu, alianza kunifunga kwenye ngao ya hisani kama sikosei. Baadaye nikaja nikapiga chuma 4. Hiyo ni timu dagaa. Hamna kitu. Azam wana hela, wana wachezaji, wanasajili nje, lakini wanakutana mguu wa Yao Kouassi, wanakutana mguu wa Aziz Ki, wanakutana Pacome. Huku nyuma kuna Jobu na Djigui Diarra. Hiki ni kikosi ambacho Mungu mwenyewe kakitakasa. Hii ndo Yanga. Leo lazima pigwe goli 5. Asipopigwa goli 5 nitiwe mwizi, waniue kabisa washabiki wa Simba duniani popote. Na serikali yetu tukufu iliyotuletea amani, isiingilie hilo swala wakiwa wananiua. Leo lazima afungwe Azam.
Faisal amekuwa na bahati sana anapokutana na Djigui Diarra anaweka nyuma ya nyavu.
Faisal namba 6, magoli yale ya mbali anayapiga akiwa kwenye timu Taifa Star, lakini pale ajue pale kuna Aucho atakabwa pale. Feitoto mpaka sasa hivi kasharibika kisaikolojia, anajua kwamba kwa sasa hivi huu moto wa Yanga sitaweza kufunga. Feitoto ili apate ugali inabidi aifunge Yanga, lakini nawaambieni wana Yanga, Feitoto hatanifunga tena, ndio mwisho wake. Na Feitoto akinifunga leo namkata kichwa, afu hicho kichwa nakipiga danadana.
Akifunga leo
Namkata kichwa afu hicho kichwa nakipiga danadana. Amazange amazange amazake. Leo Feitoto hawezi kunifunga. Shammaliza mimi, mimi ndo Baba Rabiat.
ni ipi siri ya Miguel Gamondi kuelekea kwenye michezo hii? Amezungumza kwamba ili iwe dabi kwake lazima mashabiki wawe ni asilimia 50 kwa 50.
Sijakuelewa bado.
Gamondi anasema kwamba ili iitwe dabi lazima timu pinzani iwe na mashabiki walau asilimia 50 kwa 50. Nyie mnajinasibu kwamba Azam FC ndio wapinzani wenu wa dabi kwa sasa.
Azam sio mshindi wetu. Sisi Tanzania hatuna dabi. Hatuna dabi. Dabi yetu sisi ni Mamelodi Sundowns. Watu wajue kabisa kwamba hata Ali kama shasema sisi Tanzania hatuna mpinzani. Mpinzani wetu sisi ni Mamelodi Sundowns. Sio Simba, sio Azam. Sisi tunaionea kwanza Yanga, kwanza Yanga ishtakiwe. Tunacheza cheza na vitimu vidogo vidogo tunavionea.
Wana Yanga tena na washauri, tutapofunga Azam, Simba tusishangilie, tunaonekana kwamba wadhaifu, tushangilie tu kidogo. Tukimfunga Mamelodi Sundowns, matimu makubwa ya Afrika ndio tunashangilia Singida. Mimi mwenyewe sijashangilia kwa kuwa Singida timu ndogo, Azam timu ndogo, hata Simba yenyewe timu ndogo, sio kushangilia. Sisi tunashangilia kwa Mamelodi Sundowns. Sasa vitimu vidogo vya Tanzania hivi. Acha masiara wewe. Hii ndio Yanga.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans.
Washabiki wa Yanga, kama hujanenepa mwaka huu, basi utakuwa unaumwa umerogwa. Tafuteni hela. Yanga ni kubwa, kula bata, pendeza. Yanga itakufurahisha hata kama mapenzi yanakusumbua, hata kama umefukuzwa, lakini ukifuatilia Yanga itamaliza kila kitu.
Nachopenda kuongea kwamba siongei kwa kujisifia wala siongei kwa kujikuza, ila leo nataka niweke onyo kwa timu ambayo wanaisema hii ni babu kubwa katika Tanzania, Yanga African. Kutokana na mimi Azam sina umaarufu wanavyosema hao wa michezo, wanavyoongea wapenzi wa vilabu vingine, wala wanasema sina uwezo wa mpira, lakini sasa leo nitaonesha uwezo wa mpira baada ya kufunga Yanga goli 2-0. Angalia huku Azam kulia, kushoto Yanga. Vile vile hii mechi ni ya Yanga, sawa eh? Na wapenda kujulisha wapenzi wa soka Tanzania, uwanja wa Azam ilivyopangwa mechi ya Azam na Yanga, tulisema kwamba sisi hatutaki Yanga wachague uwanja wa Azam. Yanga wakasema kwamba wao wanataka kuja kutudhalilisha sisi katika uwanja wetu, sawa. Na sisi tukamwambia kwamba hatukatai, tunataka mtuwazilishe, lakini msilete visingizio vya kusema kwamba mmelogwa na Azam katika mechi ya leo ya tarehe 2 ya Ligi Kuu Tanzania kati ya Azam na Yanga. Hiyo kauli waondoe, sawa eh? Kwa sababu wamecheza na Coast ya Arusha wakasema kisingizio cha uwanja mbovu, ndio maana wamefunga Coast goli 1. Hapo hapo vile vile wamecheza na Singida Zanzibar, wameleta visingizio, wamesema kwamba Singida kacheza sana alafu. Na leo hii washaanza kuongea, wanasema kwamba midfield wao ambao wanamtegemea wao Gaucho ana kadi 3 za njano. Hiyo sio tatizo. Je, Yanga ana wachezaji wangapi ambao kasajili katika timu yake? Kwa nini ameanza kuleta visingizio mapema? Sasa vile vile asije kuleta visingizio vya kusema kwamba kalogwa katika uwanja wa Azam. Tulishamwambia alete mpaka walinzi kabla siku 3 nyuma, alete walinzi wakuja kulinda uwanja. Sisi
Mara ya mwisho amekufunga 4.
amekataa, amesema hana muda. Sawa, tukamwambia basi chagueni uwanja wa mbali. Wakasema kwamba hawana uwezo wa kutoa washabiki wao hapa Dar es Salaam kuwapeleka katika uwanja ambao watakwenda kuchagua. Tukamwambia basi leteni pale pale Chamazi, lakini hatutaki visingizio vya kusema mmelogwa. Kwa hiyo napenda kuhakikishia wapenzi wa soka wa Tanzania waelewe kwamba leo Yanga mpaka sasa hivi keshaingia machinjioni, kinachotakiwa atoe shahadu tu la ilaha illallah Muhammad Rasulillah. Na wapenda kuambia wapenzi wa Azam, tuwe na nguvu, tuwe na umoja, tushirikiane, ushindi ni muhimu kwa Azam. Ya Azam leo anashinda goli 2-0. Kulia Azam, kushoto Yanga. Sina la zaidi watangazaji, nafurahi mmenipokea vizuri kwa kunioji, na mimi nimependa kueleza kitu ambacho nilichokuwa nacho moyoni. Sisi Azam hatuna chuki wala hatuna kinyongi wala hatuendi kufuatilia mtu. Sisi Azam ni wana spoti na ni michezo wazuri sana hapa Tanzania kimpira. Sina zaidi, asanteni.
Mzee, sikia, unawaambiaje wale watu wa Yanga wanaosema kwamba Azam hawana mashabiki?
I love you.
Wanasema Azam hana mashabiki, unawaambia nini?
Unajua kuna kitu ambacho unaweza kuongea sana ukaonekana unajikuza au ukaonekana unajisifia, lakini siwezi kuongea sana kusema nijisifie kwa sababu kitu kinaonekana dhahiri leo kwamba Yanga hana uwezo wa kufunga Azam katika uwanja wake. Hata kama mechi kwake yeye. Yeye anasema ndio tuzilishe. Sasa sisi tunataka tuzilishe. Tusubiri mpira dakika 90. Kuna kitu kimoja ambacho napenda kuongea. Kuna mechi ambazo zinachezwa sasa hivi Tanzania, waamuzi wanakuwa wako makini kuchezesha michezo. Kama jana mechi ya Simba na Mashujaa Kigoma, mechi imechezwa na dakika 98. Ilikuwa zitimie bado dakika 2 zitimie dakika 100. Pale pale Simba anapiga goli, refa anamaliza mpira. Kwa hiyo sasa sisi hatutaki mambo kama yale. Kama mwamuzi anachezesha mpira, basi tunataka awe fasaha, awe makini na kitu ambacho anakifanya katika mechi kama ya leo, kwa sababu hii mechi sisi tunataka Azam tuoneshe uwezo.
Ushindi wa Simba jana umekuuma.
Sawa, tunaye wachezaji ambao wana uwezo kimpira.
Ushindi wa Simba umekuuma.
Tunaye Fei Toto, Tunaye midfield ambaye anatisha Tanzania nzima Akamigo, tunaye Idi. Kwa hiyo sasa ina maana hatuna wasiwasi. Tunachopenda tu kusema kwa wapenzi, msiwe na shaka, msiwe na pressure, ushindi muhimu kwa Azam. I love you Azam. Asanteni.
Asante.